So William Samoei Ruto pia, serikali ilikuwa ya muungano ya UDA na ODM. Tumekubali UDA wako na president, tumekubali. So itakuwa ngumu tena UDA tena watoe deputy, hapo ni ngumu sana.
Deputy.
Kama lazima hata sisi pia ni agreement tunaweka, hata sisi pia kama ODM wanakuwa president, deputy ni UDA, na kama UDA ni president, lazima deputy wake ni ODM. Juu sasa wametuibia ni 2 versus 0. Ni president UDA, deputy UDA, sisi tunalinda pesa bado bado bado, ingiani ingiani bado. So Oburu Odinga, Winnie Odinga, mukibargain, mubargain kitu kubwa, mubargain kitu kubwa. Bado tuko less na moja, tumepewa CS, bado tuko chini. Oburu,
Power.
tafuta power na kitu kubwa. Ni wewe tumekutuma. Mlikuwa nasema Oburu ni amezeeka. Ni sawa, maybe ni mwili, lakini akili ya Oburu ni kama kijana. Ndio maana anaitwa kijana.
Under 18.
Sio mwili, hapana. Mwili inaweza kuwa ni mbaya, lakini akili ni kama ya kijana. So mkibargain pande ya ODM, UDM ni party kubwa hata kushinda UDA. Tukibargain, ODM ni party kubwa. So wakina Sifuna, Orengo, wacheni mchezo bwana. Tutabargain aje? Kama nyinyi mnarandaranda, mnataka yenyu peke yenyu. Oburu Odinga, toa kiboko sasa hao wachapwe. Ni masaa ya watu bargain. Na watu wanatuchezea wanaweka tu ridhali. Wataki sisi tupate kitu. Ama nyinyi ndio mtaki tupewe deputy nyinyi. Oburu, leta kiboko. Wapige viboko hawa.
Nani hao?
Wanafanya nini hawa wakina Sifuna? Ajenda ni sisi, sisi ndio Sifuna. Na kila kitu wanafanya, mbona msikubali watu wakae chini na waongee, Kenya move on. Lazima tu maandamano. Mwingine anaulizwa ati kwa nini lazima tu watu waende maandamano? For example, kama wewe ungekuwa wewe ndio party yetu, wewe tunakufuata, ungetupeleka wapi? Kwa Gachagua. Na hii nasema bila uoga mimi hapa. Jaluo na mafuta na Gachagua, hiyo ni kitu moja. Bwana huyu jamaa ametusumbua, ametusi Wajaluo kutosha, ametesa Raila, atatuuza tena Rigathi Gachagua. Ni dudu mbaya, uweze kuuza Iluo Nyanza, iwezi, iwezi. Musa support hao tu, lakini si tuna support Ruto, tunapenda Ruto pia sana. Hapana, tumechoka.
Oh.
Hata sisi tumechoka na maandamano. Every 5 years maiti Luo Nyanza, hao waendagi maandamano. After 5 years maiti kwetu, hao waendagi. Usapanda maiti, maiti inapanda mlima, ipandagi. Wakati wa maandamano maiti zinateremuka, maiti zinateremuka, maiti zinateremuka. Hata bado wengine wanataka tu hivyo tu. Hapana, tumechoka. Ukitaka kuenda maandamano, chukua bibi yako, watoto wako na familia yako, enda nayo. Lakini Luo Nyanza sasa whole, hakuna maandamano, hakuna. Na ukienda maandamano unapigwa. Tulienda maandamano, tulifanya nini? Tulipata nini? Faida ya maandamano ni nini? Kifo. Tumekufa wengi, hatukuwa tumeongea wakati hiyo. Mbona tungoje tukufe ndio tuongee? Mbona tusiongee kama watu hawajakufa? So Sifuna na Orengo, tafadhali, tafadhali, hatutaki maandamano. Na kama mnataka maandamano, chukueni mabibi zenu muende nayo. Na kama lazima kwa ODM, Mkuja hapa muongee na Oburu. Tubagain, tukue kitu kimoja. Hadi Wakenya rudi kwa barabara tena. Ruto! Ruto! William Ruto! Tulikuwa na wewe kwa upinzani 2007. Tukaibwa. Tukaenda maandamano. Tukatupiwa tear gas, tukadanganywa, tukaitwa, tukapewa nusu mkate. Wewe wakaangalia wewe unaweza fanya nini, ukachukuliwa. Wewe wakasema wewe, ai wewe enda ulime. Wakaangalia Williams, wakampea agriculture, aende alime. Nini tujaona sisi? Kenya ni ile, Kenya ni ile ile tu. Hakuna Kenya mzuri na hakuna Kenya mbaya. Na kama wewe ni kijana, baba yako alikufundisha vizuri, hutateseka wewe. Ulize baba yako, yeye alisoma aje? Ulize baba yako, wewe baba wewe ulisoma aje? Sisi tulikuwa tunaenda mguu mguu, nini, shule mguu tupu, longi imeraruka. Hakuna kitu nyinyi mmeona. Mnakuja kudharau hapa wazee. Uliza wazee, ndio wakuwa wazee wamepitia nini? Wewe unapinga mzee, uko na 20 years, hauna girlfriend, hauna bibi. Ukienda maandamano upigwe risasi ama ukufe, wewe na dunia, kila kitu yako unazikwa nayo. Lakini Oburu wenye nampinga, Omosh wenye namtusi, tuko na familia sisi. Mimi najua siwezi isa, niko milele na milele. Niko na watu, niko na msichana na mwanaume. Mtoto wangu najua ataoleka, mtoto wangu pia ataoa. Na ni move on, hata kama si huko hapa duniani. Lakini wewe unatumika, unapewa 200, enda maandamano. Wewe pia unatoka. Ambia mwanasiasa, kama lazima niende maandamano, chukua bibi yako ama watoto, weka mbele, mimi nilikuwa namba 3. Hata kubali. Wewe unapewa 200. Yaani ako ndani ya gari. Ako na bunduki anangojwa nayo. Wewe pia hujasoma. Umefura, umebeba mawe, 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 umefura. Pia wewe unamwekea security. Angalia maisha yako wewe. Wacha kuangalia maisha ya mwanasiasa, angalia yako. Mwambie, nasikia wengine walitoa do. Unatoa pesa aje na wenzako pia ni kama mimi tu. Acha nisiongee mbaya.
Msamehe.
Angalie viongozi, usiangalie chama. Mimi mwenyewe penye natoka chama huko nyumbani naweza kuwa naambia ni Ford Kenya ama ingine, lakini mimi hapa siangalii chama. Hata we uje na ni kiongozi, nitakupa kura. Hivyo ndio inafaa Wakenya tufanye, ndio Kenya iende mbele. Tusikuwe tunaangalia mambo ya chama, tunaangalia mambo sijui fulani anatoka mahali fulani, hiyo tuachane nayo. Mambo ya matusi. Matusi tumeona Kenya hii imekuwa mara mingi sana kwa siasa ya Kenya. Kuna wenye walikuwa wanaita wengine waganga, wengine wanaita wengine tangatanga wezi, na imekithiri kwa wanasiasa. Kama hiyo matusi itakuadhiri sisi wananchi wa Kenya wa chini, itabidi tukatae matusi kwa sasa. Watu watumie lugha safi, lugha ambayo inaeleweka. Juu tukana na watoto wataanza kutusiana, unapata mtoto fulani anaita fulani hivi, juu mwingine anasema ona anakaa Gachagua, mwingine anasema ona anakaa Ruto, na hiyo si mzuri. Tunataka mfano mzuri kwa viongozi ndio sisi tufuate. So matusi hatutaki. Ni hayo tu.
Ruto.
Ndio hii speaker.
Bas, amoni mana, adwaro kia mana.
Oh, asante.